Shahidi wa Jamhuri aeleza alivyowazuia wenzake Mbowe kufanya ugaidi. Naitwa Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV. Mpelelezi wa makosa ya jinai katika kituo kikuu cha polisi Arusha, askari polisi namba H4347 Goodluck amedai aliyekuwa mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Arusha ACP Ramadhani Kingai aliunda timu maalum kwa ajili ya kudhibiti kikundi kilichoundwa na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kufanya vitendo vya ugaidi nchini. Goodluck ametoa madai hayo leo Ijumaa tarehe 21 Januari mwaka 2022 akitoa ushahidi wake katika kesi ya ugaidi inayomkabili Mbowe na wenzake kwenye Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi Dar es Salaam mbele ya Jaji Joachim Tiganga. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni waliokuwa makomando wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Halfani Hassan Bwire, Adam Kasekwa na Mohamed Abdilali Ngwenya. Shahidi huyo wa 11 wa Jamhuri akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Pius Hila amedai timu hiyo ilianza kazi ya kudhibiti kikundi hicho tarehe 5 Agosti mwaka 2020 baada ya kuwakamata watuhumiwa wawili Ling'wenya na Kasekwa maeneo ya Rau Madukani Moshi mkoani Kilimanjaro. Yafuatayo ni mahojiano kati ya wakili Hila na Goodluck. Hila, baada ya Afande Kingai kupewa maelezo ya kuunda timu ya kufanya kazi maalum, jambo gani alieleza? Shahidi alisema amepata taarifa kuna kikundi cha watu wamepanga njama za kutenda ugaidi hapa nchini katika maeneo mbalimbali. Hila aliwaeleza kitu gani kingine? Shahidi alituambia kwa taarifa alizopata kuna watu wengine wako Kilimanjaro Moshi, na akatuambia kikundi hicho wamepanga kuwadhuru viongozi akiwemo mkuu wa wilaya ya Hai, wamepanga kuhamasisha maandamano nchini yasiyokuwa ya kikomo. Pia alitueleza kikundi hicho kimeratibiwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Afande Kingai alitueleza kwamba kikundi hicho kimepanga kuchoma vituo vya mafuta, kukata miti na magogo, kupanga barabarani nchini ili kuleta taharuki kwa wananchi, nchi ionekane haitawaliki. Afande Kingai alituambia kwamba taarifa alizo nazo kuna wahalifu wengine wako Moshi, kwa hivyo twende Moshi kuzuia uhalifu huo usifanyike. Hila, kuzuia uhalifu kwa namna gani? Shahidi, Afande Kingai alituambia tuwakamate watuhumiwa hao. Hila, na kitu gani kingine tena kilifanyika? Shahidi, baada ya kutoa taarifa hiyo na maelekezo, tuliondoka kituoni kuelekea Moshi. Hila, ieleze mahakama safari ya kuelekea Moshi ilihusisha kina nani? Shahidi, ilihusisha Afande RCO Kingai, Jumanne Mahita, Koplo Francis pamoja na PC Azizi ambaye ni dereva. Hila, baada ya kufika Moshi nini kilifanyika? Shahidi, tulienda maeneo ya Central Police Moshi. Hila, mambo gani mlifanya siku hiyo? Shahidi, Kingai alishuka kwenye gari kufanya mawasiliano. Baada ya hapo tukapanda gari kwenda Moshi mjini ili kuwakamata wahalifu hao. Hila, ieleze mahakama kazi yenu kwa siku hiyo ilikuwaje? Shahidi, kazi yetu kwa siku hiyo ilikuwa kuwatafuta wahalifu, lakini hatukufanikiwa kuwakamata. Hila, unasema mlizunguka maeneo mbalimbali Moshi mjini. Mlifanya hivyo baada ya muda gani? Shahidi, tulifanya hivyo hadi muda wa saa 5 usiku. Hila, ilipofika muda huo nini kilifanyika? Shahidi, ilipofika saa 5 kuelekea saa 6 usiku, afande alisema kwa kuwa hatujafanikiwa kuwakamata na anaendelea kupata taarifa za wahalifu walipo, alisema tukapumzike ili tuendelee na zoezi la kuwakamata wahalifu kesho yake. Hila, kesho yake tarehe 5 Agosti 2020, unakumbuka siku hiyo mlianza na jambo gani? Shahidi, nakumbuka tarehe 5 Agosti baada ya kuamka asubuhi tulikuwa tunaendelea na ufuatiliaji. Afande Kingai alipokea taarifa kwa aliyekuwa anampa taarifa.
Muda wa saa 7 mchana akapokea taarifa hawa watuhumiwa wameonekana maeneo ya Rau madukani. Hila, baada ya taarifa hiyo Kingai alitoa maelekezo gani? Shahidi amesema aliambiwa watu hao muonekano wao wamekaaje na wako maeneo ya Rau. Akatuambia mmoja wao amevaa jezi ya Taifa Stars na koti jeusi, mwingine amevaa shati lenye rangi nyekundu na jaketi la kijani, mwingine shati lenye maua maua yenye rangi na suruali nyeusi. Baada ya kutoa taarifa hiyo akatuongoza kwenda kwenye eneo la tukio. Hila, kwa maana kwamba kulikuwa na watuhumiwa wangapi? Shahidi. Shahidi, tulikuwa na watuhumiwa watatu. Hila, mmeshaelezwa walivyovaa. Baada ya hatua hiyo kilichofuata ni nini? Shahidi, baada ya Kingai kutueleza hivyo tuliondoka kituoni tukaelekea maeneo ya Rau madukani kwenda kuwakamata pale. Hila, sasa mmeshafika eneo la Rau madukani, ifahamishe mahakama mlifanya kitu gani? Shahidi, baada ya kufika Rau tulipaki gari. Afande Kingai alimpa maelekezo Afande Mahita ashuke kwenye gari kuangalia hao watuhumiwa wamekaa wapi. Hila, kufuatia maelekezo hayo nini kiliendelea? Shahidi, tulishuka kwenye gari tukaenda kufanya surveillance ya watuhumiwa. Hila, shahidi, eleze mahakama kwamba ilichukua muda gani kwa Mahita kufanya tukio hilo. Shahidi, haikuchukua muda mrefu. Mahita alirudi akasema nimewaona watu watatu. Alitoa maelekezo tushuke kwenye gari tukakamate watuhumiwa. Aligawa timu mbili. Hila, ambazo ni zipi? Shahidi, moja alikuwa anaongoza Kingai, mimi na Jumanne, nyingine alikuwa Afande Mahita na Francis. Hila, mlisikia kitu gani? Shahidi, nilisikia sauti ya Mahita ikisema mko chini ya ulinzi. Hila, mlifanya nini? Shahidi, baada ya kusikia sauti tulielekea kwenye eneo la tukio. Baada ya kufika tukawakamata tukawaweka chini ya ulinzi. Goodluck amedai kuwa baada ya kuwakamata watuhumiwa hao walifanyiwa upekuzi na kukutwa na kete za dawa zidhaniwazo kuwa za kulevya. Aidha, Adam alikutwa na bastola yenye usajili wa A 5340 aina ya Ruger na simu. Shahidi huyo anaendelea kutoa ushahidi wake mahakamani hapo mbele ya Jaji Joachim Tiganga. Mbowe na wenzake wanakabiliwa na mashtaka 6 ya ugaidi likiwemo la kutaka kudhuru viongozi wa serikali, kulipua vituo vya mafuta na mikusanyiko ya watu wengi, kutoa fedha zaidi ya shilingi 600,000 kwa ajili ya kufadhili vitendo hivyo. Wanadaiwa kutenda makosa hayo kati ya Julai hadi Agosti mwaka 2020 katika maeneo ya mikoa ya Mwanza, Kilimanjaro na Dar es Salaam. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.